Nini? Mbona unachukua hizi kamera? Bro, nikuulize. Do you think that everywhere I go nastahili kuwa najua kila mtu?
Hujui Senior Dave?
I don't know him.
Okay. You don't know.
So do I know you?
Si mimi tunaongelelea.
No, nakuuliza, you are asking me about another man.
Tunaongelelea Senior Dave.
Me, I'm not a man. So you want to mean that nimekwambia I have never been in Lamu na sijai kuwa Lamu, mi sijaienda Lamu.
Ulikuwa unafanya nini Lamu basi?
Okay. Sasa nitakutolea hapa sim card yako and I will go with this phone, eh? Kwa sababu sasa hii it carries a very.
Okay,
Na huyu ni nani? Huyu ni nani?
Si huyu ni Senior Dave?
me I don't know. I don't
Huyu ni nani huyu?
Si ni picha ya Senior Dave?
know, no, no, mi sijui.
Eh.
Ah, mi sijamusinia.
Unaacha simu yako.
Ngojea madam.
Wewe.
Siwezi kubali. Sasa wewe utakubali tu rudi kazi. Simu ya bibi yako iko kwa mkono ya polisi.
Hapana.
Unaulizwa vitu zenye hujui, vitu zenye uelewi.
So hakuna.
Tuonyeshe kwenye yako basi.
Mimi sijui. Kama mnaniambia ako Nairobi, that's news to me.
Hujui.
It's news to me.
Okay.
Mi bibi yangu ako Mombasa, tuna communicate hata asubuhi, umeona call log 6:30 tumeongea naye.
Pigana hapa.
Hata hapa
Ngoja, ngoja.
Ngoja baba. Ngoja.
Ngoja bro, ngoja, ngoja.
Hapana, huwezi kuwa na
Ngoja bro, ni nini? Hatujakuja hapa kupigana.
Hapana, hawezi kuwa na bibi yangu.
Wewe unaona venye huyu jamaa anatoshana, unataka kupigana na yeye.
Hawezi. Ah, si aniue. Si aniue, simama hata iko hapa.
Ai, wewe acha zako bro. Nini? Acha zako. Ni nini na wewe?
Eh?
Ni nini na wewe? Si tuongeeni.
Si upige, huwezi kuwa na nini na bibi yangu bana.
Si tuongeeni kama wanaume.
Eh?
Ah, ilikuwa mimi se. Ah, ilikuwa wewe.
I promise you no. Oh, hata ni hawa. Ah, sasa.
Poa sana.
Niaje?
Yes.
Poa sana.
Yes, bro.
Fiti fiti. Uko fiti?
Iko fresh.
Ehe.
Kumbe iko mbali.
So haikuwa mbali.
Okay.
Huyu ni Mwangi. Although ameniambia Mwangi alifuta.
Jina wacha. Hiyo jina. Hiyo jina lilitoka.
So huyu ndio Mwangi na Mwangi, hawa ndio wale watu wangu nimekuambia.
Mtu anatoka jina aje ama si mtu nadhani akipewa jina inakuwa
Mambo kukiharibika kukinuka ndugu yako unajificha kidogo. White lazima utoe ikuwe kando.
Kwa jina Mwangi ilinuka.
Sasa
Mwangi ilileta mashida kidogo. Sasa hatutaki hiyo mambo.
Sasa hizi unaitwa nani?
Na huyu jamani nani madam? Mbona uko tu shughuli?
Ah, huyu.
Huyu mwenye huyu
Naona jaribu kuficha uso kidogo.
Wacha nikushikie hii.
sasa huyu anafanya kazi yake, wachana afanye tu hiyo kazi yake.
Kazi kwa nini anafanya kazi?
Huyu ni mtu wangu huyu na
Nyinyi mkinunua mnanunuanga tu kama mnapiga picha.
Unajua lazima kuwe na evidence ya kitu unanunua.
Kitu yenye unanunua lazima ikuwe ndio
Si tunanunua.
Lakini kazi tunafanya kazi legit sasa.
inaonekana ni kitu legit. Sasa unajua hata ikiwa juu ni kitu legit wenye mnafanya, sasa si ni vizuri hata ikionekana, wewe, si unaona hakuna wasiwasi.
Ndio at least tupate pia si market.
At least hata sisi tutaweza kukumarket. Juu unaona, juu unajua unafanya kazi legit.
Haina shida.
Unajua kuna wengine wanafanya kazi za kimagendo huko hivi. Si unajua hivyo. Sasa tunataka
Hii kamera kwa nini?
Mm.
sasa tulikuwa tume
Wewe usijali, usijali, uko na mimi. Mm.
sasa tulikuwa tumekuja.
Alafu wakinini hivyo, unajua utaanza kupata biashara mingi. Hao ni watu wako na pesa. Tulia.
Sawa.
Mm.
Niaje?
Lazima tu revenge.
Haina shida.
Eh.
Nasema jangu.
Sasa tulikuwa tumekuja, tulikuwa tunataka motorbike.
Motorbikes.
Eh, na
Hii biashara tumefanya na mzae wake hata anajua.
oh, mzai wake.
Mm.
Okay.
Mm.
Sasa ametuambia wewe ni mtu mzuri sana na tukitaka tunaweza pata vitu quality kutoka kwako, si ati yenye imechenjiwa hizo spare parts ama imebadilishwa badilishwa nini, ni kitu yenye itatusaidia, kitu mzuri, na tunaambiwa kwanza nyinyi mna import leta, mnauza kitu, yani kitu kimetoka ng'ambo
Kitu legit, tunaleta kitu legit. Straight from China.
straight from China. Sasa tulikuwa nauliza tunaweza pata kama around 20 motorbikes hivi, alafu na maybe
Mbao.
Tuko na zile shughuli za empowerment zile za unajua saa hizi siasa iko.
kuna empowerment za huko.
Eh.
Sasa kuna mwanasiasa huko hivi anataka kukuwa governor.
So
Sasa amefanya hiyo empowerment, hii ndio anajaribu kupatia watu vijana huko wajijenge.
Vijana pikipiki wakimbia na
Sasa hiyo kuempower youths, unaona, unajua most of the youths unajua wako jobless.
hiyo project ni mzuri.
Sasa wanataka kuempower youths.
Mm.
Sasa hiyo tulikuwa nataka around 20 kwanza for now, tuende kwanza wapatie, unajua vijana pale mtaani waende ndio waanze kufanya shughuli zao.
Ndio.
So unaweza pata around between 20 to 50 hivi motorbikes.
Nikipiga simu mbili tatu hamtakosa.
So ulikuwa unatuambia ni kama mko na motorbikes ready ama nyinyi pia mnatafuta pale? Wewe alituambia mko na motorbikes hata kwa warehouse.
Ziko. Pikipiki iko.
Ziko.
Mkitaka pikipiki iko.
Okay.
Sasa simu tu ni kupigia management, alafu tunapanga venye tunaweza fanya payment.
Ziko na document zote.
Venye mta channel pesa yenu. Unajua hata hatuwezi uza tu pikipiki hivyo. Lazima tuingie kwa kampuni, tuongee na mdosi wa kampuni, alafu wa channel pesa through KRA na nini nini na nini nini. So hizo zote tutaangalia tu pole pole. But hatuwezi enda na haraka.
Unaweza pokea tu simu.
Haina shida. Hiyo ni mtu wangu wa nyumbani. Sasa biashara kama hii tunafaa kukaa chini tuongee, tujue nyingi. Unajua 20 motorbikes si pesa kidogo. Kwa hiyo lazima tuongee na watu wa KRA nini nini, hizo vitu ndogo ndogo.
Oh, lazima muinvolve KRA.
Vitu ndogo ndogo hizo. Unajua kuna kijana wetu hapo KRA, sasa tunaweza
Oh, mko na mtu KRA mwenye atatuchezea haraka haraka.
Piga simu moja mbili tatu, lakini sasa mtanipea kama siku mbili tatu, alafu nijipange.
Ukuwa umeclear na wao watu wa KRA. Okay.
Ama nyinyi mnaonaje?
Hizi pikipiki unatoa wapi bro, by the way? Mnazitoanga?
Pikipiki kuna za China, kuna za India.
Za China na za India.
Tofauti tofauti.
Hamna model za kutoka kwa Japan.
Kuna Bajaj, kuna Senke, kuna mingi mingi pikipiki tofauti tofauti. Hizi mahonda. Hiyo Honda ni ya China. So Boxer zikikuja Sasa wewe ndio utachagua zenye unataka.
Boxer, TVS.
Unataka kwa hiyo nini? Kwa hiyo
Labda ni mununuzi.
Labda ni mtu wa biashara.
Hello. Dakika chiel, dakika chiel. Unaona sasa
Huyu jamaa ulisema anaitwa Mwangi?
Mwangi. Yeah.
Ndio maana tulitoka hiyo jina. Unajua mpaka lugha tuligeuza.
Oh,
Nimesikia venye amesema dakika chiel sio ni Kijaluo.
Mambo ni mingi.
Wewe ni Mjaluo?
Ndugu yangu,
Kwa hivyo wewe
hiyo tutaongea siku ingine tukikunywa kofi.
Inera, ambi ngena Jaluo. Ijaluo?
Ah, ndio kama nani Jaluo.
Ah.
Ana Jaluo.
Tiluongi ni Mwangi nang'o?
Kidonjo koni ng'eni nyaka koro iti kaka jokoni.
Oh, nying mar Mwangi en nying mar town.
Na adopte gi koni.
Mmejuana sana.
Sasa ni kama mmejuana, ni kama mnatoka
Mano yor tich. Watiyo gi bwana.
Hey.
Oh, chuoro nyamiani. Oh, si unaona hata biashara ni mtu wa kutoka nyumbani huyu.
Koro mano to wabro siku ingine.
Juu ni mtu wa nyumbani sasa najua.
Huyu anafaa kuwa Ochieng ama Omondi, si Mwangi.
Hata najua bei utatutengenezea. Sasa juu mmeshajuana.
Bei itakuwa mzuri, bei itakuwa mzuri. Mimi nitawapea discount ya 10% kwa kila pikipiki, lakini
Nilikuwa nimesikia pikipiki moja mnauza 200,000, sasa nafikiri utatufanyia na kama around 180 180K.
180, 180, 185, lakini bado tutaongea hii siku mbili tatu tutafanya tuone zenye tumesha gather, alafu tu nikwambie.
Okay.
But for the time being usiambie msee about hii shughuli juu tunataka tukae discreet. Unaona?
Kuambia aje?
Kwa nini nataka ikuwe ni siri na tumetaka juu hata wewe tunataka tukusaidie tukumarket.
Tusiweke mambo mingi kwa biashara. Unajua kuna biashara zingine zenye zinahitaji
Kwani kuna there's something behind your business. Something fishy.
Mambo tu na integrity. Cause mimi naweza ongea, huyu aongee, huyu aongee. Tupatikane kwa shida mingi.
Oh, kwani kuna shida yoyote kati katika hii shughuli ya kuuza pikipiki?
Nyinyi sasa tujui mahali pesa yenu inatoka, si ndio? Hata mimi hujui mahali natoa pikipiki za, Lakini nimeshawaambia pikipiki natoa India na China.
Zako? Okay.
At the same time tunaweza piga tu shughuli yenye ni discreet.
Sasa nikuulize, unaweza kuwa unajua mtu anaitwa Mr. Big G?
Big G na najua unajua Big G.
No, unamjua Big G? Unamjua?
Sweetheart. Leo umenikanyagia waya gani?
Kwa hiyo hujui bwanangu.
Big G.
Ama unadhani hatujui jina yake ya Big G? Tunajua ile jina yake ingine inaitwa, unamjua kwa Ruabe?
Haujui bosi yako?
Unajua hiyo jina Robi hiyo yenye iko paka kwa kitambulisho.
Leo jina ya Big G bana, hiyo jina ni jina ya job. Mbona?
Ah, si ni jina ya job, sisi tunapiga job.
Na mbona unashtuka sisi kukuwa tunajua hiyo jina?
Sisi tunapiga job.
Sasa huwa mnafanya biashara pamoja?
Yaani,
Kuna biashara huwa mnafanya na huyo Big G?
Sasa niwaambie story yetu mama.
Unaweza sema kitu najua. Mbona hutaki kusema unamjua na ni bosi yako?
Mbona hutaki kutuambia na
Hapana.
eh? Namjua?
Kwani kuna shida?
Mbona unakuwa na wasiwasi?
Mm.
Ama kuna biashara yenye mnafanya ambayo si nzuri mkiwa na Big G?
Hiyo jina tu ndio imenishtua. Unajua huyo jamaa tumefanya naye kazi.
Mm.
Na hiyo jina tuliachana nayo kitambo. Kama jina ya Mwangi umeita, hiyo ni jina ya kitambo.
Mm.
Mm. Yes.
Sasa
Sasa
Mm.
Sasa bwana ofisa, huyu ndio Mwangi na yeye ndiye amekuwa akifanya kazi na bwanangu.
yes. Okay.
Yeah. Na yote yenye nimepitia yeye I think anajua. Na yeye tu ndiye anaweza explain. Nilikwambia hadi na washuku wako na gani?
Ah, good. Sasa wewe najua
Yeah, so huyu ndiye ataeleza.
sasa wewe unajua sasa you are under arrest.
Yeah.
Wewe sasa wewe inabidi wewe sasa uko under arrest, umesikia?
hata nikushikie hii, usipige afande nayo. Nikushikie hii koti.
Sasa wewe inabidi tuende police station uko hivi, kwa sababu sasa hizo biashara zenye mnafanya na huyo mtu tumekuja kugundua sio biashara za halali.
Na, kwa nini sasa mimi
Na kwanza wewe uko mpaka na
Huyo Big
na
bunduki,
G ndiye ametutuma kweko.
muziki?
na wewe mpaka uko na mpaka bunduki. Big G ako na bunduki?
Sister, sasa hiyo ndo gani jo?
Big G si ako mpaka na bunduki? Kwa hivyo tumekuja kugundua nyinyi ndio mnaibia watu pikipiki, mnakuja mnajifanya mnauzia watu.
Eh, bana.
Na mnajifanya mna import pikipiki kutoka huko hizo nchi za ng'ambo, na kumbe ni za huku tu,
Ibiro kwalo pikipiki ji Nairobi kanera.
mnabadilisha logbook,
Bana. Tumeona timu
We afisa, huoni venye amekuwa mbio sana kukubali pikipiki 20?
mnabadilisha serial number. Na ndio
Saizi kesho anatoa wapi pikipiki 20?
na unasema tukupatie just 2 days. 2 days unatoa wapi?
Mhm.
2 days, 3 days unatoa pikipiki na unajua vizuri kwamba nyinyi hata hamu import.
Afisa, afisa, afisa hapana.
Si wewe unajua vizuri hakuna kitu kama hiyo mna. Sasa wewe kuja.
Afisa tulia. Tulia, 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 afisa. Mimi nawaambia vitu vinafanyika.
Keti hapa, keti hapa. Keti hapa. Keti hapa. Hebu tuambie sasa nini kinafanyika? Ni nini kinaendelea? Hebu
Bana.
Kuja kuja karibu.
tuelezee nini kinaendelea.
Sasa madamu ameniseti.
Hakuna kusetiwa, umesetiwa bro.
Haja kuseti hii sasa tunajua.
Hii maneno ni kubwa.
Si unaona vile nilikwambia kuhusu Mr. Big G.
Huyu madamu sasa hizi ndio gani jo? Sasa umeleta
Si unaona vile nilikuwa tumekuambia kuhusu Mr. Big G.
Mr. Big G alikuwa ni boss wangu. Mimi nimeenda legit na nilisema vizuri. Si nilikwambia hii story? Mi niliachana nayo nikakwambia jina Mwangi usiwaita tena. Sasa tena umeleta hii ngori yote. Big G ndio msee ana control hii maneno.
Uliachana naye lini?
Ah, umzae
Na ni kitu one month ago mmeongea. So ukisema long time ni kitambo sana.
umzae waliniosha, waliniosha. Cheki. One month ni siku mingi sana msee akiwa akishinda na doo zako. Hao watu wamepotea na pesa yangu. Ude mwingine we mwenye ni co-wife 1.6.
Amepotea na pesa yako ngapi?
1.6 ya nini?
Tulifanya shughuli, ilikuwa ni kazi tumeletewa
Shughuli ya?
Sasa hebu tueleze sasa hizo pikipiki huwa mnatoa wapi? Hebu tuambie sasa.
Sasa tunafanyanga hivi. Kuna hizi maklabu kubwa kubwa. Unaona? Watu huletwa hapo na pikipiki. Hizi ma motorbike, Uber nini nini, zinakuja zinapaka. Saa zingine majamaa wanaingia ngoma. Sisi tuko nje tuna operate.
Mnaiba pikipiki.
Dakika moja unachomoa hiyo ignition. Ukitoa tu hiyo ignition, piga kick. Ienda hivi kuna lori hapo nje zinalodiwa, ama saa zingine umepata 10, wengine saa zingine area ingine umepata mbao. Cause ni tunaingia watu kama watatu wanne.
Mm.
Unaona? Tukiingia tunasukuma hiyo pikipiki hivyo inarushwa ndani.
Mm.
Kwa kuna mbao.
Sasa kuna mnaenda huwa mnaenda kuziweka wapi? Huwa mna
Kuna warehouse yetu hapo Kitengela, hapo kwa mama.
Okay.
Mama sasa mama mkubwa wa huyu.
Okay.
Hata huyu anajua huyu hata ajui ati ako na
Sikia, ameniambia sahi.
Mama mkubwa wa huyo mgani? Mamake.
bibi ya Bigi, bibi ya Bigi mkubwa bro.
Big G ako na bibi mwingine.
Oh, Big G kwa hivyo kuna bibi mwingine.
So ulisema bibi mkubwa alisema bibi mkubwa.
Alisema alituambia bibi mkubwa alifariki. Si ulituambia hivyo?
Hakuna mtu amefariki.
Najua hivyo.
Mama sasa ndiye ako na yeye ndiye anashika finances.
Alafu nikijua hivyo hata huyu mwenyewe pia akuja akanihakikishia. Kaniambia usijali, hapa uko safe.
Unajua tunahuzunisha sana kwa sababu bosi yetu kupoteza bibi yake.
Bibi. Alikuambianga hivyo?
Alikuwa anajua huyu.
Bibi ya nani hajakufa?
But hiyo time huko unajua huyu anafanya hii biashara?
It was a fake.
Sikuwa najua, lakini alikuwa very close.
Okay.
Alidanganywa.
Okay.
Very close na bwanangu.
Na your husband.
Yeah, alikuwa very close sana. So huyu anajua mambo mingi sana.
Kwa hivyo sasa nyinyi ndio mmekuwa mkihangaisha wananchi hapa.
Huyu anajua mambo mingi sana.
Bro, ujue Big G amekuseti kwa hii story.
Nyinyi ndio mmekuwa mkihangaisha. Eh.
Huyu mzee niliona hii red flags mapema, ningejitoa mapema.
Unaelewa? Yeye ashajitoa.
Unajua
Miaka 7 ungejitoa.
Ujue ujue mkono wa serikali hakuna mahali huwezi fika, unasikia?
Afisa, nikikutana na huyu alikuwa already ni rafiki ya mtu wangu, alikuwa rafiki.
Hata utoroke utakupata.
So anasema ati angejitoa mapema aje. Nimekaa kwa hiyo ndoa 7 years. Angejitoa mapema, si angejitoa hata mimi singemjua.
sasa unajua pesa yenye ilikuwa inaingia mkubwa ilikuwa ni pesa mzuri.
Pesa yenyewe imekusaidia nini?
Sasa mmekuwa
Nimeteseka. Sikia mko na mama.
Bro, unajua ok inyal bedo
Kumbe mimi pale nakaa kama
sasa
serious bwana.
maid.
Inyalo a Nyanza kuichi ibiro kwalo pikipiki Nairobi ka adier ma Nyasaye. Ang'o matimori kodi?
Jatelo
Ai.
Pikipiki go biashara ing'eni ok ding'e ni donje nang'o. Ukiingia kwa biz unajipata tu umeingia. Unaona? Tulikuwa na huyu mzee anaongea mambo.
Sasa huwa mnalipana through cash ama ni bank ama ni through M-Pesa ama huwa mnalipa?
Pesa ni cash. Pesa ni cash. Ndio maana nilikuwa nawaambia mnipe siku 3
Oh, sasa ndio kuficha evidence msijulikane kwamba
pesa isiku, hakuna pesa yenye pesa si legit inatakikana kama ni ya bank. Pesa yenye si legit tunashika mkono mkono tumalizane, we uende mi niende.
tunamaliza hapo. Okay.
Juu pikipiki sitakupea kwa bank, pikipiki nitakupea pikipiki.
Yeah.
Pesa ni unanipea pe. Sasa mi ndio niende nishikwe na hiyo pesa nijue venye
Sasa
Afisa ameniambia ati ametokwa kazi.
nitadeal nayo. Kazi ya hiyo port.
Unakumbuka nikikwambia mimi nimepigwa jana? Yeye ametokwa juu ya yule mistress. Wa nani?
Mistress mgani?
Wa bwanangu.
Huyu mwenye ameandikwa kwa port, huyu mwenye ameenda na pesa mingi
Oh.
Umeget?
huyu.
Mwenye ameandikwa kwa port.
Sasa
Yule mama tulikuwa na...
Oh, yule mwenye tulikuwa naye jana yule.
Sasa huyo si ndio?
Unamjua? Ako wapi?
Sasa huyo ndio head.
Huyu hata zote tusaidia.
Sasa huyu ndiye atatusaidia
Huyo sasa ndio karibu, alikuwa karibu na mdosi sana.
Ako wapi? Huyu mwenye amepotea na pesa ya
140 something. Kwani 146 million US dollars.
US dollar.
alafu afisa niwaambie.
Alichukua.
Unaona sasa hivi
Eh? Hizo ndo pesa zenye
Afisa,
that is the
sasa hizo ndo pesa zilikuwa zinafaa kuingia kwa mkono, sasa ndio atuanze sasa shughuli mzuri.
hao watu wote wamefanya kazi ya kurotate.
Eh? Kitu legit.
Unaona, okay, sijui msichana, lakini nikimuona naweza kama ni mtu najua.
Ai.
Nakumbuka kuna msichana kidogo kidogo tu msichana akatoka, sijui tulikosania nini. Sasa huyu anajua huyo msichana.
Ndio.
Make sure umechukua huyu jamaa picha vizuri, eh?
Hebu piga huyo jamaa picha. Huyu madam anaitwa nani kwanza tunamtaka?
Sasa huyu lazima
Huyu madam ndio tulikuwa tunamtafuta kwanza.
Huyu jina yake alikuwa anaitwa nani madam?
Ako wapi?
Huyu msichana yako alikuwa anaitwa.
Ako wapi kwanza?
Sasa wewe ndio utatusaidia tuweze kupata huyo madam.
Sasa wewe utakosa kujua mtu amekugeuza kazi.
Labda tumchapie. Labda tutamchora. Lakini si eti hatuwezi patana. Si nikimpigia simu atajua ni mimi.
Oh, hata uko na namba yake.
Si nikose namba yake aje.
Okay. Good.
Unajua huyo dem,
Sasa mmekuwa mkifanya biashara na yeye.
huyu dem sasa ndiye alikuwa ametuma huko kwa port. Ndio sasa biashara ikuwe legit, tuanze tukuwe na paperwork.
Eh.
Unaona? Sasa si ile tuna sasa inakuwa syndicate mzuri, tunachukua zile tunaziingiza ndani ya hizi legit paperwork, ndio inaundwa inakuwa sasa kitu real. Tunatoa chassis number, tuna exchange. Kama hii iko na chassis ya Kenya, tunachukua chassis ya Tanzania inawekewa, inapewa number plate ingine na insurance ingine. Mbio tuko kazi.
Hebu pigia huyo mama.
Hebu mpigie.
Ai, sasa saa hii bro.
Unajua wewe ndio utaenda mbele. Sasa afadhali ufanye kitu ujiokoe. Yaani ngena ja dhota nyalo konyi.
Hebu sasa mpigie ama unipatie namba yake nimpigie.
Ai, ai, ai. Sasa hizi ndio gani jo?
Mpigie. Hebu mpigie.
Hebu mpigie.
Nimeteseka ukiwa hapo. Nyinyi mnafanya deal za mamilioni,
Hebu nipatie
Sasa niko
mimi
namba yake.
najua namba yake.
nimeajiriwa.
Unajua mwenye namba yake offered?
Sasa si ni mtu wa bizo, ni mtu mwenye ukipatikana kwa ngori.
Wewe pia unalala naye.
Hiyo ndio mtu wa kumchapia.